Maji yataanza kutoka lini?
The water to come out. The water to come out.
Come out.
Yes.
Tarehe 15, 15 September.
Next month. September.
15 in September we are going to start testing the pipe water
Yes.
Sending water to
to the network. Lakini sasa hivi wao wanavyofanya testing, sisi kwa sababu network tayari ilishaunganishwa, tayari wananchi wanaanza kupata tarehe 15.
Tarehe ngapi?
Kwa hiyo zimebaki kama siku 42.
Tarehe 15. Mradi ulikuwa uishe kwa mkataba tarehe ngapi?
Kwa mkataba kwa sasa hivi tunamaanisha ni mwezi wa 10, tukiwa tunamaanisha tayari wamesha tarehe 30 mwezi wa 7, na wamepata addendum, wamesainiwa addendum ya kuongezewa siku 90 kwa maana ya wizara pamoja na wasimamizi wa mradi.
Aha. Na nani? Ndio tulijua ataongezea.
Kwa wameongezewa siku 90
Na narudia tena, tulijua wataongezea kwa sababu hawajui matatizo ya mkandarasi na hawajui matatizo ya watu wa Mwanza.
ya Mwanza
Na leo ni mara ngapi addendum hii? Wana extension inafanyika mara ngapi?
mara ya pili sasa.
Mara ya pili. Si siku 45.
Ndio mheshimiwa.
Kwa nini haikuwa tarehe 31 mwezi wa 7?
Ndio hizo delay ambazo labda consultant mhandisi mshauri anaweza akazielezea.
You want to explain?
Extension addendum.
extension.
We expected the completion of this project to be at the end of July. Yeah. What happened?
But delays in the execution of the works.
What?
Delays in the execution of the work. So it was agreed between the party, MAWASA, and the contractor to not to pump water temporarily and to by mid-September to, like he was saying, to send water to the existing pipe from the state. Okay, and after they will this it will be it will start, and after the contractor also at the same time he will to increase the production gradually, and after to complete later.
So you said that the extension time is due to the additional work.
Yes.
What are the additional works?
No, it's not additional works. It's a delay in the execution of the works. There is no, let's say, increase in the work to be done. No. No.
Na mkataba wa extension umesaini lini?
Mkataba wa extension umesainiwa mwezi uliopita na ilikuwa ni discussion ya Mamlaka ya Maji Mwanza, msimamizi pamoja na wizara, kwa sababu tuliona ni swala zito na tukaona kwamba tushirikishe wizara pamoja na sisi na wataalamu, tukashauriana kwamba tumuongezee, kwa sababu yeye mwenyewe alitupa uthibitisho kwamba katika ndani ya siku 15, kwa siku 45 baada ya mkataba kuwa kumeshaisha, maana yake maji tutaanza kuyapata, alafu kazi nyingine zile zitaendelea za kumalizia kwa siku 10.
Wakati mnakubaliana hizo extension, mlitoa taarifa kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Nyie mnaelewa kero za wananchi na matumaini yao juu ya mradi wa maji huu wa Butimba? Mnaelewa matumaini yao?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
La pili, maelekezo ya Mheshimiwa Rais uliyasikia
nilisikia mheshimiwa
kwamba mradi ukamilike kwa muda unaotakiwa.
unaotakiwa.
Amerudia mara mbili, tukiwa Bujora na hapa Buhongwa. Mradi wa maji ukamilike kwa muda unaotakiwa, na akawahakikishia wananchi wa Mwanza kwamba kero ya maji inaenda kupungua. Aliyemwahidi Mheshimiwa Rais na kutoa taarifa ya maji ni wewe, ni mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Mkuu,
Kwa nini mkuu wa mkoa usimpe taarifa kwamba kuna extension ya muda?
labda ilikuwa ni bado kwenye, kwa sababu alikuwa bado kwenye majadiliano hayo.
Umesema mmesaini na mmefanya mwezi uliopita, alafu leo unisema kuna discussion tena. Hebu nyosha maelezo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu mimi na kaimu na inawezekana na kwa sasa
Umekuja kwa full capacity, sio kukaimu.
ni kweli
Toa maelezo hayo. Kuna mkataba wa extension umesainiwa au mko kwenye majadiliano?
tayari umeshakwisha sainiwa,
Sasa mbona unaenda mbele na nyuma?
umeshasainiwa tayari.
Mmesaini na aliyetoa ahadi maji yatapatikana tarehe 31 ni mamlaka ya maji, ni mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Nyie mko salama hapo?
Sasa kwa nini nisiamini kwamba taarifa za nyie kujiongezea mkataba na mkandarasi nilizipata mwezi mmoja kabla, kwamba mmekula njama hiyo na mtamuongezea? Kwa sababu nilipokuja hapa nikawaambia tarehe 31 mkamilishe, bila hivyo itabidi nyie, kwa sababu mlishaongezewa, lazima nyie mlipe liquidated damage, ambao kwa miezi mitatu wanatakiwa kulipa 2.5 billion. 2.5 billion. Hesabu nishazipiga mimi mhasibu na nilikuwa naibu waziri wa maji. Kwa hiyo nyie mnamchekea huyu mkandarasi, mmeitengeneza nyie bila kujua shida za watu wa Mwanza za maji. Hii ni mara ya pili mnamuongezea mkandarasi muda, na ndio maana nilipokuja akaniambia hatuwezi kumaliza kwa muda huo, kwanza mazungumzo si yameshaanza na wizara na mamlaka ya maji. Kwa hiyo nilijua nyie mko hapa kumtetea mkandarasi au serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia kushughulika na kero za wananchi. Kwa nini mmeenda upande wa mkandarasi? Kwa nini yani kisheria mlishamuongezea na sasa hivi anatakiwa yeye ndo kwa kuchelewesha kazi, mkataba uliisha tarehe 31, alishapewa extension. Kwa nini msimchaji hela? Naomba maelezo. Kwa nini mnamchekea? Nyie mmekula njama hapa mkoani, mkapeleka na wizarani, na wizarani akaja katibu mkuu, mkamweleza, mkakubaliana. Mimi naangalia tu. Unafikiri nilikuwa sijui vikao vyenu? Shida za wananchi wa juzi kuna mkutano mkubwa wa hadhara pale, nimeenda kujikomiti mimi kwamba maji hata mkandarasi anamaliza tarehe 31 na mwezi wa 8 tutaanza kutesti maji atatoka. Halafu nyie, naomba maelezo. DC, sikusema mradi wa maji pale. Wana CCM mko wapi?
Yes,
Sikueleza.
No, to ask, you don't have to cancel me.
Hebu toa maelezo.
Labda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu sisi hapa kama MWAUWASA ni beneficiaries na msimamizi mkuu ni consultant ambaye anaangalia ana obligation ya kusimamia na kuangalia utaratibu wote wa ujenzi. Ninaomba labda ni
Yaani mwajiri wewe, wote wale umewajiri wewe. Consultant anakuwa na nguvu kuliko mwajiri. Si ndio?
mshauri wetu sisi.
Si umemwajiri kazi?
Nimemwajiri.
Sasa kwanza unao uwezo kumfukuza consultant na mkandarasi. Shida iko wapi? Yaani mimi nimejiuliza, mlishamuongezea hapa kwa kuchelewa kazi, hana sababu, malipo 100% amepokea, hatudai hela. Halafu nyie badala sasa mumsimamie mkandarasi, mumwambie wewe umechelewesha kazi miezi mitatu unayoiomba hii lazima utulipe hela. Alafu nyie mnakuwa apole, mmekula hiyo njama, mmeongeza. Mnaelewa shida za wananchi wa Mwanza kuhusu maji? Sio mimi bwana, haitowezekana. Hilo mlichofanya, mmeenda kinyume na ahadi ya Mheshimiwa Rais, mmeenda kinyume na yale tulioahidi wananchi. Na mimi kama mkuu wa mkoa sikubaliani na jambo. Hamkunishirikisha. Kila mnikiongea na nyie mnaniambia hana sababu yoyote ya kuongeza, alafu mmekaa njoo. Mkiniambia mimi hana sababu ya kuongeza mkuu huyu, tena anatakiwa kutulipa hela. Sasa mmefanya nini? Matarajio ya wananchi wetu ni kwamba jitihada hizi za serikali wamesubiri sana, na tumeendelea kujicommit kwamba mradi wa maji Butimba baada ya extension ya kwanza utakamilika tarehe 31 mwezi wa 7. Lakini leo tuko mwezi wa 8 na hawa wanaongea habari ya kupeleka mwezi wa 9 tarehe 15, kinyume kabisa na matarajio na commitment yenu. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa sijaridhika na uamuzi mliofanya. Hawa wanatakiwa walipe liquidated damage, sio tu kuwachekea chekea hivi. Hela wameshalipwa, serikali haidai chochote, Alafu nyie mnaenda kukula njama na kuwachekea na kuwaongezea muda bila wao kulipa hela. Na kwa maana hiyo hilo lifanyike kisheria, hawana sababu yoyote ya kuongezewa muda tena. Kwa hiyo usiku wa deni haukai kucha. Kila kitu hapa mnaniambia siku 3, siku 7. Hakuna mtu aliyesema mwezi. Umeme siku 3, mtaro siku ngapi? Sawa eh? Mimi nitaendelea kuja, lakini leo message inayotakiwa ipate ni mamlaka ya maji na wizara. Huyu mkandarasi hana sababu yoyote ya kisheria, hana haki, hela amelipwa, hakuna haja ya kuendelea kumuongezea muda. Mlichokifanya sio sahihi. Aongezewe muda, alipe hela. Hilo ndio tutakalosimamia, bila hivyo hatutoelewa. Msinipe mimi kazi ya kurudi tena. Mtu mzima nimesema mara zaidi ya mara 5, mradi utakamilika tarehe 31, na nyie mnaniambia ndio hivyo hivyo mkuu, tarehe 31. Leo 15 Septemba. Hapana. Meya yuko hapa, hebu eleza. Juzi tumetoka kusikiliza eti utekelezaji wa ilani, mradi huu utakamilika tarehe 31. Huyo hapa, hebu eleze.
Kweli. Na si mara moja imewasilishwa, akiwepo mheshimiwa mbunge amewasilisha kwa wananchi kwenye mkutano mkuu, lakini pia mheshimiwa mkuu wa mkoa kwenye mkutano mkubwa Jumapili ambapo alikuwepo katibu mkuu. Yote haya wananchi wengi wakiwa na matarajio kwamba tarehe ambazo wanazitaja mkuu wa mkoa na ndizo alizitaja kwa mheshimiwa Rais. Sasa hii kwetu sisi pia kwa kweli tunaona ni kama ni fedhea. Naona kama ni fedhea kubwa sana katika Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikupongeza kwanza kwa hii hatua kubwa ambayo umechukua.
Kabisa.
Haya ni mapinduzi makubwa na ni uzalendo mkubwa umeonyesha mkuu.
Kabisa.
Na